Kwa majina anaitwa Hatija Safi Juma, ni mwanafunzi ambaye nasoma katika shule ya sekondari Ndono iliyopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Ni mmoja kati ya wanafunzi 6 ambao tulichaguliwa kuwakilisha nchi katika kongamano la wasichana na TEHAMA ambayo ilifanyika nchini Ethiopia. Na siku ambayo tulikusanyika, manake watu 6 wote tulikusanyika jijini Dar es Salaam Msimbazi Center kwa ajili ya kuanza safari mwezi wa 4. Tulipofika hapo Msimbazi Center kila mtu alipelekwa na mzazi wake. Kwa hiyo tukawa tayari kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Tulikuwa wanafunzi 6 na mmoja kati yetu ambaye anatokea Mtwara alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa na matatizo ya kutosikia vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla tulienda wanafunzi 6 na mmoja kati ya, yani mmoja mwalimu ambaye alikuwa anamtafsiria maneno huyo ndugu yetu ambaye alikuwa na matatizo ya kusikia, pamoja na mwalimu kwa ajili ya kutusimamia. Kwa saa 8 tukatoka Msimbazi Center tukaenda airport. Tulifika airport, kwa ujumla tulikuwa tuna furaha kwa sababu kama mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza tangu nipo mkubwa kupanda ndege, kwa sababu yani ndio kitu cha kwanza ambacho kila mtu alikuwa haamini mpaka tulivyopanda ndege kila mtu akaamini. Saa 10:45 ndege ilianza kupanda kwenda Ethiopia kutokea Dar es Salaam. Tulipofika Ethiopia tuliwasili mida saa 1 usiku. Dar es Salaam tulitoka saa 10 jioni. Tukafika saa 1 usiku. Tulipowasili Ethiopia tukaja kupokelewa na wenyeji wetu ambao walikuwa ni watu ambao wanahusiana na shirika la ITU ambao linahusiana na mambo ya TEHAMA kidunia. Wakatupokea na kiukweli tulipofika pale, maana Ethiopia ni nchi ambayo ina baridi sana kwa sababu ya ile milima nini. Sasa tulipofika pale kwa mara ya kwanza wakatupokea, wakatupeleka katika gari la hoteli ambao hoteli inaitwa Eliana Hotel. Baada ya kupumzika tukaanza saa na kitu cha yani kikubwa ambacho kila mmoja katika sisi tulikuwa tunapenda sana tuone, yani au tuone au tuingie katika jengo la AU, Umoja wa Afrika. Lakini pia madam akatuambia kwamba huo ukumbi utaingia tu kwa sababu SHEREHE ndio itafanyikia hapo. Kwa kila mtu akawa na hamu kwamba hiyo siku ifike ili tuweze kuingia katika ukumbi wa AU. Basi ndo baada ya kupumzika tukawa tunasafiri katika shule mbalimbali, tunatembelea shule mbalimbali kuweza kuwapa motisha, kuwa motivate wenzetu kwamba ICT sisi imetufikisha hapa, kwamba hata na wao wanaweza ni wakatumia ICT kama kitu ambacho kinaweza kuwafikisha mbali. Wanaweza wakatumia TEHAMA science, yani kinawafikisha mbali. Tukatumia sisi kama watu ambao tunaweza tukawapa motisha wao shule mbalimbali, tuenda shule za advance, tuenda shule za O level, tukawa tunawapa motisha kwamba sisi TEHAMA imetufikisha hapa na nyie mnaweza kufika hapa na TEHAMA. Tulipofika shuleni hapo, baada ya kuwapa motisha, tukawa tunajifunza vitu vingi kuhusiana na elimu ya Ethiopia. Tukawa tunafundishwa kuhusu vitu vingi, na kiukweli elimu yao ni sawa sawa na elimu yetu. Maana tulivyoangalia kule, tukawa tunatembea shule O level, yani kuna O level na kwenye sisi kuna O level form 1 up to form 4, baada hapo tena 5 up to 6. Kwa elimu yao ipo sawa sawa na ya kwetu, japo kwa kiwango kidogo naweza nikasema kama elimu yetu ipo juu. Maana ukiangalia wao wanatumia, kwa mfano sisi tulivyokuwa tunatoa speech tunawapa motisha, tukawa tunatumia lugha ya Kiingereza, lakini yule mtafsiri wao akija anatafsiria kwa lugha yao. Kwao yani kidogo hapo yani sisi tukaelewa kwamba wao inawezekana labda hawajifunzi Kiingereza au wanajifunza labda hawaelewi, lakini sisi tulivyoona kwamba wao Kiingereza kwao tumewacha nyuma, yani kwa lugha ya mataifa sisi tupo juu, wao tunawaacha nyuma. Tulivyokuwa tukizunguka mjini, kuna kitu ambacho nilijifunza kuhusu katika sekta ya uchumi. Yani inaonekana hela yao ndio ipo juu, lakini uchumi wao kidogo upo chini kwa wananchi wao. Maana wao kule hela zao zinatumika ni bill. Kwa bill 1000 huku tunaambiwa ni sawa sana 8,000 ya Tanzania. Lakini bado tukiangalia yani maeneo tukiwa tunatembelea pale Na ndo Addis Ababa, lakini tunaona watu wengi, yani omba omba wengi, yani ile bado hapo chini ukiangalia uchumi wao sio sawa sawa na kwetu sisi. Yani ukilinganisha Dar es Salaam na ukienda Addis Ababa, yani uchumi kidogo tunakuwa tumewazidi, japo hela yao ina thamani, lakini kwa kuhusu uchumi wa kawaida wa wananchi tupo acha nyuma. Siku ya tarehe 25 ndio ilikuwa siku ambayo ya SHEREHE, yani ya kongamano la wasichana na TEHAMA kidunia. Kwa hiyo wote tukatoka hotelini tukafika katika jengo la AU. Tukafika katika hilo jengo, kiukweli kila mtu alikuwa na furaha. Kwanza tunatoka hotelini tumeambiwa kabisa leo tunaenda AU, kila mtu alikuwa aamini kwamba tunaenda Umoja wa Afrika, sehemu ambapo marais wanakutana hivi na hivi. Kwa tulivyofika pale kwa pamoja tukaingia mule Tanzanians, tukapewa nguo zetu, tulivyoingia tulipewa matisheti yetu yalikuwa ya rangi nyekundu na bendera yetu. Kwa tulivyofika tukawa tunaangalia mazingira kiukweli mazuri ya huo ukumbi, na ndo SHEREHE yetu ilifanyikia humo. Baada ya hapo tukapata breakfast. Baada tena hapo maanake kwa kuna mashindano madogo madogo ili yani SHEREHE ifike. Kikubwa zaidi ambacho kilitupeleka Ethiopia ndo tulikifanya siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa ni siku ya kongamano la wasichana na TEHAMA kidunia, ambayo hiyo SHEREHE ilifanyika katika ukumbi wa Umoja wa Mataifa AU ambao upo Addis Ababa. Kwa hiyo tulivyofika pale, kikubwa zaidi wakawa wanatupa motisha tu kwamba kama wasichana tuendelee kupenda ICT, science, kwamba yani itakuwa ni kitu ambacho kinaweza kutukomboa sisi katika mambo mbalimbali. Wakawa wanatupa mifano mingi, watu wanasimama wanatuambia kwamba mtu kanufaika na ICT, yani tangu akiwa na miaka 10 anatumia ICT labda kutengeneza games, kutengeneza nini, na anauza, anapata hela, anaenda kusoma shule. Kwa hiyo ndo kikubwa zaidi, yani wakawa tu encourage sisi, wanatuambia kwamba ukifika nchini kwenu popote ambapo unaishi, labda yani kikubwa nenda na wewe kama ulivyopewa motisha wewe, nenda akawape motisha wenzio, ni jinsi ya kusoma science, yani jinsi gani science ya ICT inaweza ikakusaidia sio tu darasani, lakini hata kwa maisha inaweza ikakusaidia kama ilivyowasaidia wao. Ndio wakawa wanatupa motisha kama wasichana. Kwa tunafanya mambo mengi tu, ila kikubwa zaidi ilikuwa ni semina kwa ajili ya kutumotivate. Mtu ambaye pia alinimotivate, yani alinifurahisha sana ni msichana mwenzangu ambaye anatokea Ethiopia. Wao walikutana yani hapo hapo Addis Ababa, kama sisi tulivyoweka kambi UDOM, na wao wakaweka kambi hapo Addis Ababa kwa muda kama almost wiki moja na wao. Lakini hiyo hiyo wiki moja ameweza kutengeneza robot, yani kifaa ambacho unaweza unakiendesha yeye mwenyewe kwa kutumia ICT. Kumbe nikasema kwamba wiki hiyo hiyo moja tunaweza, yani siku chache au muda mdogo tu ambao tunautumia huku tunauchezea, lakini unaweza kufanya kitu kikubwa. Naye ni mmoja mtu ambaye yani mimi amenipa motisha sana, nini nikasema kwamba kila kitu kinawezekana. Lakini pia safari yangu ya kwenda nchini Ethiopia imenisababisha mimi kuweza kukutana na watu mbalimbali, yani kutoka bara la Afrika hadi na nje ya Afrika. Kwa mfano ukija msanii wa Ethiopia ambaye maarufu anayejulikana kwa jina la Betty May, nilikuwa tunamsikia ni kwenye mtandao, namuona anafanya collab na Nandy nani, lakini sikuwahi kuja kukutana naye wala sikuwa na ndoto hizo. Na labda naweza nikakutana na wasanii wa Tanzania lakini sio yeye. Lakini kwa kutumia safari yangu nimekutana naye. Lakini pia nimetengeneza marafiki kutoka nchi mbalimbali, South Africa, Switzerland, Swaziland, marafiki mbalimbali ambao sikutegemea kabisa kuungana nao urafiki. Lakini kwa kutumia safari yangu kwenda Ethiopia nimejikuta naunganisha urafiki na tunaweka kama yani group ambalo linatusaidia sisi kuweza kusaidiana katika masomo ya shuleni. Kiufupi, nilivyotoka Ethiopia nilikuja kupokelewa na baba ambaye alikuwa na furaha sana kiukweli. Lakini pia nyumbani walikuwa wananipongeza zaidi kwa sababu yani nimekuwa ni mtu ambaye nimewaonyeshea njia wadogo zangu, manake kama dada nimewaonyeshea njia wadogo zangu. Lakini pia kikubwa amefurahi kwamba ninao uwezo sio tu kusimama mbele ya Watanzania, lakini pia kusimama hata mbele ya watu ambao kutoka nchi nyingi. Kumbe huo uwezo ninao na ninaweza nikatoa speech. Kiukweli baba alikuwa amefaidika sana, akanasema kwamba hii kwangu mimi ni kama furaha nini hivi na hivi. Lakini pia shuleni nilipokelewa vizuri.
Walimu walinipongeza wakasema yani nimekuwa ni mwanafunzi ambaye nimeitambulisha shule yangu, nimeonyesha kwamba hata yani maeneo ya mbali tunaweza tukafanya kitu chochote. Yani walikuwa na furaha sana. Kwa upande wa serikali pia nao walinipokea vizuri, ukianza na ngazi ya wilaya, lakini pia hata ngazi ya mkoa. Kwa maana kuna baada ya kurudi Ethiopia niliitwa katika baraza la madiwani ambapo nilikutana na mkuu wa wilaya, lakini pia katika hilo hilo baraza la madiwani nilifanikiwa pia kukutana na mkuu wa mkoa ambao wote walinipongeza na kusema kwamba nimewakilisha mkoa vizuri. Kiukweli walikuwa na furaha kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa kuweza kuwatangaza wao, yaani kuwaweka wao wajulikane zaidi na kuonyesha kwamba hawapo nyuma hata kwa swala la elimu. Kwa kikubwa zaidi walikuwa wananipongeza na kuweza kunipa motisha kwamba niwe chachu kwa wasichana wenzangu ili nao waweze kuzidi kusoma. Ni kitu ambacho kikubwa ambacho afisa elimu wa mkoa amesema ni imekuwa kama zawadi kwangu. Asema kwamba niende katika shule za special schools, hizi shule za vipaji maalum. Na baada hapo headmaster alivyoambiwa akasema yeye hana tatizo, lakini pia mkuu wa mkoa ameniambia yeye kwa ridhaa yake amekubali kabisa mimi kuweza kuhamishwa hapa mkoani na kupelekwa mkoa mwingine kwa ajili ya kuendeleza kipaji changu. Na amesema lakini pia hata nikiwa huko yani nitakuwa kama mwanafunzi ambaye bado nawakilisha mkoa. Na hii kuhamishwa kwenda shule ya vipaji maalum kwa upande wangu na wazazi wangu, kiukweli kama wazazi wangu wameichukulia ni vizuri na wamefurahi, wamefaidika kwamba wameona kama mwanzo mimi form 1 nilikuwa napenda sana kwenda kusoma katika shule za vipaji maalum, lakini baada ya kuhamishiwa hapo nikaambiwa kwamba nafasi zimejaa, kwa hiyo yani uhamisho ukawa unasumbua. Kwa hiyo nikaja shule ya kata, lakini kama hii imetokea kama bahati yani kwa wazazi pamoja na mimi mwenyewe inanipeleka kwa yani kuonyesha kwamba ndoto zangu zinaenda kuweza kukaribia kutimia. Kikubwa ambacho napenda kuwaambia tu wasichana wenzangu kwamba science, ICT, mathematics haijatengenezwa kwa ajili ya wasichana, yani kwa ajili ya wavulana maanisha. Maana watu wengi wanaamini labda mimi kusoma science hapana, vitu vigumu nini hapana, lakini kama wewe mwenyewe umejiwekea kabisa plans zangu, dream langu ya mimi lazima nitakuja kuwa nani, hakuna mtu ambaye anaweza kuitoa hiyo yani hiyo future yako, basi hakuna mtu ambaye anaweza akakubadilisha wewe. Ukikaa ukisimama katika msimamo wako, mi naamini hamna kitu ambacho kitaweza kikakuondoa wewe katika ndoto yako. Yani kwa wewe mwenyewe utajua kabisa lazima ndoto yangu itimie. Na wasichana wengi yani asilimia kubwa wa Tanzania ndio huwa hawapendi kusoma masomo ya science, lakini hamna, yani kama wasichana wenzangu inakuwa kama fursa kwetu. Maana mimi nakumbuka tulivyokuwa UDOM, alikuja waziri wa elimu na akatuambia kabisa kwamba wasichana tuna fursa, bado sisi wenyewe tu kujitoa, lakini fursa zipo zinatusubiri sisi. Kwa kama wasichana wenzangu, kusoma science ndo fursa kubwa.